Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-qail ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa usalli wa usallim ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad bin Abdullah القائل: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا إخوة المؤمنين ويا حراس العقيدة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى مولانا عز وجل. أوصيكم حيث قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kuwahusieni enyi waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya sala zima la kumcha yeye Tabaraka wa Taala. Ni jambo la muhimu sana kumcha Allah. Kwa asilimia nyingi sana tumefaulu katika matendo mazuri kwa sura ya kijamii inavyotutazama. Palipoadhiniwa ama palipokucha, kila mmoja aliyetambua kwamba leo ni siku ya Ijumaa alifanya maandalizi yanayoendana na siku ya leo. Na hata palipoadhiniwa, kama alikuwa na safari aliikatisha safari yake kwa kuchelea kwamba anaweza akaikosa ibada ya salatul Jumaa. Na wenye maofisi nao pia walifunga maofisi yao wakikimbilia katika nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza agizo lake aliposema, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Katika sura ya kijamii tumefanikiwa, lakini ili tufanikiwe na huko akhera kwa Allah ambaye yeye ndiye ametuamuru kuyafanya haya na ndiyo aliyetupa miongozo hii kupitia mitume yake mitukufu, na ndiyo aliyetupa miongozo hii pia kupitia kitabu chake kitukufu cha Qur'anul Karim. Hatuna budi kuyaambatisha matendo haya mazuri na usafi wa mioyo yetu katika kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika mabwana anasema, waman lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya, yule ambaye ameuchukua ucha Mungu sio vazi sahihi katika matendo mazuri anayoyafanya, hakujivisha wala hakujipamba na ule ucha Mungu anaotakiwa kuwa nao kwa kila zuri analolifanya. Matendo yake mazuri akipita katika jamii iliyostaarabika na wenye kuelewa nini maana ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sawasawa na mwanamke au mwanamume ambaye amevaa kwa mujibu wa utaratibu wake, lakini jamii iliyostaarabika inamuona kana kwamba hakuvaa chochote katika mwili wake, bali anajidhalilisha na kuufedhehi mwili wake.
Kwa hiyo nikuhusieni juu ya kumcha Allah ili tusiyafedhehi matendo yetu mazuri yanayoonekana, bali yawe ni sababu ya kuingia katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika pepo yake aliyotuandalia kwa wale ambao watakaomcha yeye na kufaulu katika maisha yao ya duniani biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa katika Ijumaa ya pili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumetanguliza kuisoma aya ya Allah iliyokuwemo ndani ya Suratul Baqara namba 183, akisema kwamba enyi wale ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmefaradhishiwa ibada ya kufunga, mmefaradhishiwa ibada ya masiku haya machache kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo walifaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Lakini lengo mnalotakiwa kuvuka nalo katika masiku hayo ni ucha Mungu utakaowafaulisha katika yale mazuri mnayoyafanya. Ramadhani hii ambayo tumefaradhishiwa, akaendelea kusema kipande cha aya inayofuata, ayyaman ma'dudat, hayo ni masiku machache tena yenye kuhesabika, ndiyo inayobeba huo ujumbe kwamba mmefaradhishiwa kufunga ili mpate kuwa wachaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mnayoyafanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie na tuwafikishe kutoka na lengo lile alilotuumbia nalo na lilotufanya tuwemo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndani ya masiku haya machache. Ikiwa lengo la Ramadhani ni kuwa wacha Mungu na masiku ni machache, masiku ambayo kwa ujumla wake ikiwa yatakuwa 30 ni sawasawa na masaa 720 ambayo tutakayoyaishi ndani ya haya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masaa 720 ukiyagawanya katika mgawanyo wa mafungu matatu, ambako ndipo unakutana na 10 la rahma, 10 la maghfira na 10 la itqun minan nar. Utakutana kila kumi moja kuna masaa 240 unayotakiwa wewe kuishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiwa na lengo la kupigana na kupambana. Hayaishi masaa hayo 240 mara tatu isipokuwa umetoka na vazi la uchamungu katika maisha yako. Leo hii tupo katika mchana wa Ramadhani ya 9. Ni ishara kuwa tunakwenda kuikamilisha thuluthi ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio kumi ambalo la rahma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalo pia likiwa ndio linatuaga kwa michana miwili iliyobakia, yani huu wa leo na mchana wa kesho. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe tulimalize kwa salama na amani. Lile lengo la uchamungu nalotakiwa kuwa nalo katika masiku 30, unakwenda kukamilisha siku 10 za mwanzo ndani ya siku 30. Ni mafanikio gani ambayo unayaona mpaka wakati huu umeyapata katika moyo wako juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hii awamu ya mwanzo? Hili ndilo jambo ambalo si vibaya tukajiuliza na kulitafakari katika Ijumaa ya leo, ili tusaidie kupata yale malengo anayoyataka Allah tutoke nayo katika masiku haya machache, kama alivyosema mwenyewe, ayyaman ma'dudat. Kwa nini tunatakiwa tuwe wacha Mungu? Au ni ipi faida ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya maisha yako? Pamoja na yote yaliyokuwemo katika vazi la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kubwa ambalo tunatakiwa tutoke nalo ni kuutengeneza moyo wako, ewe ndugu yangu katika imani, moyo ambao una matakataka mengi sana uliyoyachuma na uliyoyawekeza katika moyo wako ndani ya miezi 11 iliyopita. Moyo wako yawezekana uliruhusu zikaingia chuki ndani yake, Kuna watu uliwachukia pasina sababu za msingi. Yawezekana moyo wako uliingia choyo ndani yake. Kuna watu uliwafanyia husda na kuwahusudu kwa vile walivyokuwa navyo wao, ilhali wewe sio mpangaji wa kila mmoja kile alichokuwa nacho, na wala yeye sio mwenye kukadiria kwamba yeye awe hivyo alivyokuwa na wewe uwe hivyo ulivyokuwa. Yawezekana moyo wako ulipanda kila aina ya mbegu ambayo haina manufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa wewe ni mja wake mtukufu aliyekupa nafasi kubwa kabisa katika ulimwengu huu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masiku haya 30 yanakuja kuutengeneza na kuusafisha moyo wako. Ikiwa moyo wako ndio unaotakiwa utengenezwe, uondolewe zile takataka chafu ambazo zimo ndani yake. Na leo tunakwenda kuelekea kukamilisha theluthi ya kwanza ya Ramadhani, kumi la rahma. Ni faida gani ambayo tushaitengeneza katika mioyo yetu kufuatana na masiku haya machache kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja ya maneno aliyowaambia masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, alipoelezea hatua mbalimbali za kuumbwa mwanadamu, mmoja katika maneno mwishoni akafikia kusema, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Aliwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, na akiwaambia masahaba ndio ametuambia mimi na wewe kwamba katika kiwiliwili cha mwanadamu, inna fil jasadi mudgha, kuna pande la nyama. Pande hili la nyama, idha salahat, ikiwa litatengemaa likalelewa na kupewa maisha ambayo ndiyo anayotakiwa kuwa nayo pande hili kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, likajua majukumu yake mbele ya Allah, likajua hasara ambazo inaweza kuzipata mbele ya Allah ikiwa halitosimama vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, salaha aljasadu kullu, itakuwa ndiyo sababu ya kutengenekewa mwanadamu kwa ukamilifu wake. Wa idha fasadat, lakini mwanadamu huyu ikiwa hakuulea moyo wake katika takwa Allah, hakuusafisha na takataka ambazo zinamkera Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akauruhusu moyo uingize kila ambacho si kinachopendeza kwa Allah, kama yule bwana aliposema, ariftu alhawa qabla an a'rifa alhawa fasadafa alqalba khaliyan fatamakkana, niliyatambua mapenzi kabla ya kujua nini maana ya kupenda. Mapenzi alipokuta moyo uko mtupu hauna chochote, fatamakkana, yakatulizana katika moyo. Yawezekana wewe pia ni mmoja katika watu wa aina hiyo, kwamba uliuruhusu moyo wako ukayapokea mapenzi ya kidunia, mapenzi ambayo hakuna kinachotengenezwa ndani yake isipokuwa ni chuki, roho mbaya, kuhusudiana, kuharibiana. Ukitaka nafasi kama hiyo na ukakosa malezi yaliyokuwa bora katika kulea moyo wako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasada aljasadu kullu, ni kiwiliwili chako chote ndio kitakachukua kimeharibika. Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika hilo. Masahaba walipotaka kujua ni kipande gani hiko ambacho ndicho kinajenga mwili wa mwanadamu kuwa katika mafanikio ama kinaubeba mwili wa mwanadamu kuwa katika kuharibikiwa mbele ya Allah na katika dunia yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ala wa hiya alqalbu, zindukeni enyi masahaba, huo ni moyo wa mwanadamu ndio unaweza kuyafanya hayo. Tunakwenda kumaliza kumi la kwanza. Moyo wako umeufanikiwa kwa kiasi gani kuutengeneza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Ramadhani itakapomalizika hiyo limepatikana lengo la uchamungu? Hili ni swali unalotakiwa kujiuliza ili urekebishe pale ambapo panahitaji marekebisho, uweze kufanikiwa ndani ya masiku machache yaliyobakia. A'udhu billahi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.